Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kiungo mchezeshaji wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ama winga mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba kutokea katika nchi ya Ghana. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera. Ifahamike Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezaji huyu, kwa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba mchezaji Bernard Morrison ameweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa muda usiojulikana. Hii ni kutokana na kuwa mtomvu wa nidhamu. Tukiongelea mtomvu wa nidhamu, basi ni kwamba mchezaji Bernard Morrison ameweza kusimamishwa kwa kuwa mtovu wa nidhamu. Inavyosemekana kwamba mchezaji huyu kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni, na ikumbukwe ni miongoni mwa wachezaji ambao wana skendo nyingi sana. Kabla ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa miezi sita, na katika miezi sita hiyo ambayo aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi kumbuke timbwili timbwili katika masuala ya usajili alipokaribia, basi alianza kufanya matendo ya utovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na ndipo mwisho wa siku akajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa siku ya leo ni kwamba mchezaji Bernard Morrison ameweza kufungiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Hii ni kutokana na kuwa mtovu wa nidhamu, na sababu mojawapo inavyosemekana kwamba wakati wachezaji wenzake wakiwa kambini, basi mchezaji Bernard Morrison yeye anachelewa kurudi kambini na anafika usiku sana kuliko wachezaji wengine, na sometimes anamsumbua mlinzi wa geti la klabu ya soka ya Simba, na akishamsumbua mlinzi, unavyoambiwa kwamba sometimes anajimwagia maji kuonekana kwamba ametoka kufanya mazoezi, yani jasho linamtoka, lakini si wapi unakuta ametoka katika mishe zake. Kwa hiyo kutokana na utovu wa nidhamu ambao mchezaji Bernard Morrison ambaye amekutwa nao, basi uongozi wa Simba umeshindwa kumvumilia, na kwa upande mwingine umeamua kumsimamisha kwa muda usiojulikana. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba klabu ya soka ya Simba wamejaribu kufanya mazungumzo na mchezaji Bernard Morrison ili waweze kumwongezea mkataba mpya, mkataba ambao utamfanya kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison amegoma mkataba wa klabu ya soka ya Simba akitaka aongezewe bonasi pale ambapo atafanya vizuri, yani atakapoisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri, basi anataka awe anapewa bonasi katika moja ya vipengele vya mkataba, ambapo Simba mpaka sasa wameona ni ngumu sana kufanya makubaliano ya mchezaji Bernard Morrison. Sasa kupitia kwa kituo kinachotoa habari za michezo nchini Tanzania, Mwana Sport, basi Mwana Sports wameweza kuripoti kuhusiana na Bernard Morrison kusimamishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Mwana Sport wanasemaje? Mwana Sport wanasema hivi: klabu ya Simba imemsimamisha winga Mgana Bernard Morrison kwa utovu wa nidhamu. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Simba zinaeleza winga huyo amesimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Taarifa zaidi zitakujia hapa. Kwa upande mwingine, hii ni kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison kusimamishwa. Hii ni kutokana na kuanza kufanya mambo ya utovu wa nidhamu. Na kwa taarifa za ndani kabisa kutoka kwa mzee wa Kudere Ricardo Momo kutoka Sport Arena anakuambia kwamba tayari mchezaji Bernard Morrison ameanza kufanya mazungumzo na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, na hii ikionyesha kwamba mchezaji huyu anataka kurudi ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga iwapo mkataba wake utamalizika ndani ya kikosi, na tayari ameshaanza vurugu lake la utomvu wa nidhamu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini kwa mujibu wa mchezaji Bernard Morrison siku ya leo, naye mwenyewe ameamua kuvunja ukimya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye Bernard Morrison akiwa amevaa begi mgongoni kama inavyoonekana katika video yetu, na mara baada ya kuposti begi hilo kwa upande mwingine ana mabegi mawili ya chini, na mara baada ya kuposti ujumbe huu ikionyesha kwamba Bernard Morrison anasafiri, kisha kwa chini akaandika hivi: something hug about to blow, akimaanisha kwamba kuna kitu kikubwa kinakaribia kuvuma. Kisha kwa chini Morrison akaendelea kusema hivi, Guess what, akimaanisha kwamba otea kitu hiko ni kitu gani? Sasa hapa hii ikimaanisha kwamba ni kuhusiana na Morrison kuhusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo uvumi huu tayari umeshaanza kuvuma na ndani ya kikosi cha Simba Sports Club tayari mchezaji Bernard Morrison amesimamishwa, ni kutokana na kuonyesha utovu wa nidhamu. Hii ni mara baada ya kukaa nje ya kambi wakati wachezaji wengine wakiwa ndani ya kambi. Kwa nini akae nje na akirudi anakuja kufanya vituko kwa wachezaji wengine? Kwa hiyo ndio swala ambalo tumekuletea mezani kuhusiana na vuguvugu la mchezaji Bernard Morrison Super DM3. Na kama hujafanikiwa kuisikiliza video ya Mzee wa Kudere, basi tumeweza kukuletea katika moja ya video yetu. Unaweza kuingia katika chaneli yetu hapo na kuiangalia video hiyo ya Mzee wa Kudere kuhusiana na swala la Morrison kuanzisha timbwili ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. E bwana, hao ndio yaliyojiri katika masuala ya michezo kuhusiana na Morrison na mkataba wake na klabu ya soka ya Simba. Kama umeweza kutufuatilia, hebu nenda katika eneo la comment katuambie kwa upande wako, je, Bernard Morrison kwa sasa ana namba ndani ya kikosi cha Yanga? Na je, kama ni mdau wa Simba, je, Morrison kwa sasa katika kikosi cha Simba bado anahitajika? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.